Mimi kwa majina yangu ninaitwa Daudi Aseri Mungure, ni mwenyekiti niliyemaliza muda wangu na sasa hivi niko kwenye hatua ya kusubiri, nimeshapita kwenye kura za maoni, ninasubiri uchaguzi wa serikali tarehe 27. Baada ya asubuhi saa 12:30 nilipokea simu kutoka kwa askari wangu wa kata ya Usa River. Akaniuliza, mwenyekiti, tuna taarifa ya mwananchi aliyekuja kujisalimisha kwenye kituo cha polisi akidai kwamba amemuua mke wake. Basi akaniambia taarifa hizo unazo? Nikamwambia hapana, sijapata hizo taarifa. Akaniambia kuna polisi wanayekuja kuelekea huko kwenye eneo la tukio, nimewapa namba zako za simu, baadaye watawasiliana na wewe. Basi baada ya kupata taarifa hizo na mimi nilijiandaa kuelekea, maana waliniambia eneo hilo limetokea eneo la kanisa, pembezoni mwa kanisa la Ebeneza. Baada ya hapo nikajiandaa na mimi kuelekea kwenye lile eneo la Ebeneza. Nikiwa njiani, yule askari aliyepewa namba akanipigia, akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko maeneo naelekea kuja kwenye eneo la tukio, nimepata taarifa kwamba kuna tukio lililofanyika la mauaji, kuna mwananchi aliyekuja kujisalimisha. Akaniambia ni kweli, tuko hapa tunakusubiri kwenye eneo la tukio. Basi nikajitahidi kukazana. Nikiwa njiani nikapigiwa simu na OCCID Bwana Chimika. Akaniambia mwenyekiti, tuko kwenye eneo lako la tukio la kitongoji chako, kuna mwananchi amefanya uhalifu wa mauaji, kwa hiyo tunakusubiri hapa ufike haraka. Nilijitahidi kukazana pia na nikafika eneo la tukio, nikakuta wamepaki hapo gari ya polisi. OC akaniambia uje uzunguke nyuma ya gari umuone mwananchi wako aliyoko huko kwenye gari. Akaniambia unamfahamu? Nikazunguka nikafika pale, akaniuliza unamfahamu mwananchi huyu? Nikamwambia ndio ninamfahamu. Akaniambia mwananchi huyu amefika kituo cha polisi kujisalimisha kwamba amefanya mauaji, amemuua mke wake na amemfungia ndani. Nikamwambia sawa afande. Tukazunguka, akamshusha, akamuoji ufunguo umeuweka wapi? Akamwambia ufunguo uko jikoni. Tukazunguka naye tukiwa na huyo askari walifika na mkuu wa upelelezi Bwana Chimika. Akafika jikoni pale akachukua ufunguo, tukaja naye kwenye nyumba kubwa ya kulala, akafungua nyumba, akatuongoza hadi kitandani. Akafungua chumba, akamkuta mke wake pale amemlaza kifudifudi, akamfunua hadi maeneo ya mabegani. Tukakuta pale yule mwanamke kamjeruhi, kampiga maeneo ya kichwani, amempiga ngeu tatu, moja kwenye paji la uso, zingine kichwani. Basi Osia akamuoji, akamwambia umemjeruhi na nini? Akamwambia ni fimbo. Akamuuliza fimbo yenyewe iko wapi? Akamwambia iko kwenye banda la ng'ombe la kulishia ng'ombe anakohifadhia majani. Tukazunguka naye tukaenda kwenye banda pale, akaingia pale kwenye hilo banda akachukua hapo kipande cha fimbo. Baada ya kuchomoa kile kipande cha fimbo kilikuwa na damu, kimetapakaa damu. Mwili wa marehemu ulikuwa unatiririka damu. Ndio baada ya kuchukua kile kipande cha fimbo, OC akakichukua akamkabidhi OC. Basi tukaendelea tena tukarudi hapo kwa ajili ya wakaitwa akina mama kustiri ule mwili. Baada ya kusitiri tukaupakia tukaenda ukapelekwa kwenye gari tayari kwa kupelekwa mochwari. Tukatoka mochwari tukaenda kituo cha polisi kwa ajili ya kwenda kuandika maelezo ya tukio lilivyokuwa. Kwa majina yake huyo aliyemuua mwanamke ni huyo ni mume wake, anaitwa Godlizen Anandumi Lema. Sababu kubwa iliyopelekea ni swala la mpishano kwenye familia, maana tayari huyu bwana kipindi cha nyuma waliwahi kuwa na migogoro kidogo na mke wake, akapishana, akaenda akaoa mwanamke mwingine. Hasa lengo kubwa ilikuwa ni kwa ajili ya kuuza eneo hili ili aweze kumiliki kutumia zile mali na huyo mke mdogo walioana naye. Kipindi cha huo mgogoro baada ya kujitokeza, baada ya kupata mke mdogo huyo, walitengana, wakawa wamechukuana, wakawashtakiana na kupelekana mahakamani kwa ajili ya kutaka talaka, atalakishwe na mke huyu mkubwa ili aweze kufunga ndoa na mke mdogo.
Mimi naitwa Mchungaji Evans Joshua Muria, na zaidi ya yote mimi ni jirani wa karibu hapa, na kwa sehemu niseme kwamba vijana kama vijana wetu ambao walikuja wageni tukawapokea na wakaishi hapa kwa muda mrefu, na akiwa kama kijana pia alifunga ndoa hapa, akaoa hapa, wakawa na binti mmoja ambaye ni mtoto wao. Kwa kweli mimi niseme tu kwamba kwanza kabisa nilijisikia vibaya kwa sababu muda wa saa 12 nilitoka nyumbani nikawa nimeelekea maeneo ya Makumira Usa River, lakini baada ya kurudi nikawa nimempigia kijana mmoja wa jirani simu nikimwambia nisaidie vibarua kufanya kazi shambani, lakini akaniambia kwamba hivi hujui Samueli amemuua mke wake, uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Kwa kweli niliumia nikikimbia na nilipiga yowe, kwa sababu nilijisikia vibaya sana, Na ni kitu ambacho mimi sikukitegemea kwamba yule kijana angeweza kufanya kitu kama hicho, kwa kuwa namfahamu na mke wake ninamfahamu. Niseme tu kwamba mimi kama mchungaji mara nyingi tumetatua migogoro mingi ya wanandoa, mingi sana. Na kwenye ndoa tumekutana na matatizo mbalimbali, kwa sababu kwanza watu wamekuwa wakihifadhi mambo ya siri ndani kama ya ndoa na ya kuumiza, na wanashindwa kuyatoa kwa wachungaji wao au viongozi ili yaweze kutatuliwa. Niseme tu kwamba kitu ambacho ninachokifahamu kama vijana wangu na kama majirani, huyu bwana alifunga ndoa, na baada ya kuwa amefunga ndoa, baadaye huyu kijana alikuja akaachana na mke wake, akaenda akaoa mke mwingine na akawa amemjenga kule na amezaa watoto kule. Lakini baada ya hapo akaja wakawa wamesuluhishwa, arudi nyumbani, arudie mke wake, lakini baadaye akawa amekataa kurudi. Lakini baadaye akanang'inia kwamba ardhi iuzwe, lakini baadaye ile ardhi ikashindikana kuuza. Lakini baadaye yule kijana alirudi. Sasa ile katika hali ya kurudi, alirudi kama vile ni mtu mwizi, akuwa hana uhuru, hana amani, hana uhuru. Lakini baadaye katika hali ya kuendelea hivyo, akawa anaenda anafanya biashara zake na anarudi, anaenda anafanya biashara zake na anarudi. Na ni kijana ambaye ni mtu ambaye akawa sio msemaji, yani hazungumzi mambo yake, kwa sababu angekuwa ni mtu anazungumza mambo yake, ni mtu ambaye angeweza akasaidika. Mama kwa kweli, mama alikuwa ni mzungumzaji, lakini sio mtu ambaye mwenye kutoa mambo ya ndani. Kwa hiyo niseme kwamba kwa yule kijana, kitu ambacho mimi ninachokielewa kama mtumishi wa Mungu, yule kijana tayari ndani ya maisha yake alikuwa na kitu kama sonona, yani ni ugonjwa fulani ambao umo ndani. Kwa hiyo ina maana kwamba kila wakati alikuwa akikiri kwamba nitaua, kwamba nitaua. Kwa hiyo ina maana kwamba ndani tayari alishakusudia. Kwa hiyo ule muda wa yeye kukaa hapa ni kwamba alikuwa anatafuta ni jinsi gani aweze kufanya nini, aweze kutekeleza kile ambacho alichokuwa anataka kukifanya.
Kwa majina naitwa Praise Martin Nyiti. Mimi nilikuja nikakuta tu kwamba tayari ameshauawa. Wale maaskari walipokuja walinitaka kwamba niende nikamwangalie kwa sababu ni mwanamke mwenzangu. Kwa hiyo nikaenda kumwandaa mimi. Baada ya kwenda kumwandaa nilikuta kwamba alikuwa na majeraha kichwani. Kwa hiyo ina maana kwamba alipigwa kichwani. Alikuwa na majeraha matatu. Na yale majeraha nahisi kwamba alipigwa akiwa usingizini. Baada ya kuzimia ndio kamalizikia huko huko kichwani. Moja lilikuwa kwenye paji la uso, jingine pembeni na kisogoni.
Ili matukio yaweze kuisha, kweli ni watu wamrudie Mungu, watubu, maana dhambi zimezidi duniani. Kama sio dhambi haya yangekuwepo. Na watu wamekuwa wakionywa lakini hawaonyeki, ndio sababu matukio yamekuwepo. Tumesikitika kweli kwa ajili ya tukio hili ambalo limetokea hapa, kweli limetuhuzunisha sana, lakini tufanyeje? Ni moyo, Biblia inasema kwamba moyo wa mwanadamu una ugonjwa wa kufisha ambao umejificha ndani, hakuna mtu anaweza kujua, ila Mungu ndiye anaujua mwenyewe. Kwa hiyo haya yote yanakaa moyoni, ila watu wakikubali wakalisikia neno la Mungu, neno la Mungu likaingia ndani mwao, taa inawashwa ndani na wanaacha uovu. Kwa hiyo ile alingetokea ni kwa sababu tu watu wamekataa, wamemkataa Mungu.